Ningependa kutoa wito kwa wananchi wa Mtwara waendelee na mwenendo huu ambao tumeona kwa risala kwanza la kupiga kura, lakini pia wale ambao bado wako nyumbani hawajaenda kupiga kura basi wajitokeze waende wakapige kura mapema iwezekanavyo, kwa sababu itapofika saa 10 kamili zoezi la kupiga kura litakuwa linafungwa, wasije wakakosa haki yao.
Mara yangu ya kwanza kuja kupiga kura. Kwa hiyo nilikuwa na shauku sana, niko hapa toka saa 12 asubuhi nimekuja kupiga kura. Vijana ni wengi, wa mama, wa baba. Kwa kweli tumejitokeza kwenye kupiga kura. Asante.
Nimekuja kupiga kura, nimeshapiga tayari. Kwa hiyo nawaomba waliopo majumbani ambao bado hawajaja kupiga kura waje kupiga kura kwa amani kabisa.
Nimeshapiga kura na waomba wale wote ambao wapo nyumbani nawakumbusha waje kupiga kura, kuna amani kabisa. Na waomba kabisa, ni kwa msisitizo naje, naomba waje kupiga kura.
Otilia Hamlima, nimejisikia furaha sana kwa siku ya leo kuja hapa kupiga kura, ikiwa kama ni Mtanzania na ni haki yangu. Kwa hiyo niko vizuri sana, nimefurahi sana tukiwa na kina mama wenzangu hapa wamejajaa, tumehamasika, tuna hamasa nyingi tu, kwa kweli tumefurahi.
Kama mnavyoona ni kwamba hali ya upigaji kura ni ya utulivu mkubwa sana. Unafika kituoni, unapewa maelekezo, alafu unafuata taratibu zote mpaka unamaliza kupiga kura. Kwa mkoa mzima hali ya vituo vyote iko katika hali ya utulivu na wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kupiga kura. Na kama mnavyoona wote waliopiga kura hapa wameondoka, wameenda majumbani kwao kwa ajili ya kusubiria matokeo ya hizo kura walizozipiga. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara kuendelea kuwa watulivu, wafuate utaratibu na wamalize kupiga kura warudi majumbani kwao. Mwisho wa siku tutapata matokeo. Na ni imani yangu kwamba Waswahili tunasema dalili njema huonekana asubuhi au nyota njema huonekana asubuhi. Tumeanza kwa uchaguzi katika hali ya utulivu na naamini tutamaliza katika hali ya utulivu. Hii ndiyo huluka ya Watanzania, huu ndio Utanzania wetu, kwa maana ya kwamba tunafuata taratibu alafu hatutaki vurugu katika maeneo ya kupigia kura. Nyie mmekuwa mashuhuda na mmeona kinachofanyika, na niendelee kuomba hali hii idumu mpaka mwisho wa uchaguzi na tukubali matokeo yatakapokuwa yametangazwa na Tume ya Uchaguzi.